Kutokana na wananchi wa vijiji mbalimbali vilivyopo wilaya Tunduru mkoani Ruvuma kushambuliwa mara kwa mara na tembo na kuwafanya wananchi wahofie kushiriki zoezi la sensa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi amewataka wananchi wa kuondoa dhana hiyo ya kuhofia kushiriki zoezi hilo. Akiongea na wananchi wa vijiji ambao vipo katika wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, Jakline Ngonyani Msongozi ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma amesema kumekuwa na changamoto ya wanyama aina ya tembo kuvamia makazi ya watu, hali inayosababisha wakazi wa wilaya Tunduru kuingia hofu ya kushiriki zoezi la sensa kwa kuogopa wanyama hao. Hivyo amewataka wananchi hao kushiriki zoezi hilo ambalo itaisaidia serikali kutatua changamoto ambazo zipo wilayani humo.
Kupitia sensa hii ya watu na makazi ndio ambayo itakayokuwa mwarobaini wa hayo yote tunayosema, ili kuweza kujua katika wilaya ya Tunduru maeneo gani ambayo yameathirika zaidi. Kwa hiyo ni pamoja na hizo taarifa mtakazotoa kwamba hapa kwetu labda kwenye kaya hii sisi mwenzetu aliwahi kupata ajali ya tembo, sisi kwenye kaya hii hapa tuna mlemavu huyu hapa ametokana na ajali ya tembo. Kwa hiyo ile takwimu ile ndio itasaidia sasa kuleta sasa mipango mizuri ya serikali ya kuhakikisha kwamba inaweka utaratibu mzuri wa kudhibiti wale tembo, ikiwa pamoja na kuongeza askari wa wanyamapori kwenye maeneo husika. Lakini pia wako watu wanaopotosha, wanahusianisha tatizo la tembo na swala la sensa. Havihusiani. Havihusiani kabisa. Tatizo la tembo lipo, lakini hili lisituzuie sisi kupata maji, lisituzuie kupata zahanati, lisituzuie kupata barabara.
Baadhi ya wananchi wa vijiji ambao vipo wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wamesema changamoto ya uvamizi wa tembo katika makazi yao ni mkubwa, lakini baada ya kupata elimu ya sensa kutoka mbunge wa viti maalum mkoani Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi, sasa watashiriki zoezi la sensa kwa kuwa itasaidia serikali kutatua changamoto ambazo zipo vijijini humo.
Hesabu za sensa kwa mwanakijiji wa Mindu sio tatizo na sio kitu cha kuleta mashaka. Ni kitu ambacho ni cha kawaida na tunachokisubiri kwa hamu kwamba tupo tayari kuhesabiwa kwa kila kaya ambayo imejiweka tayari. Kama makarani wako vizuri kutembelea yale maeneo kwamba waweze kuwahoji, wako tayari. Lakini kwa mwananchi yuko matatani na mashakani, hasa kwa changamoto za uvamizi wa tembo. Tembo kijijini Mindu wanazurula sasa, wamekuwa kama ni ng'ombe, lakini hakuna mwenye mawazo ya kusema kwamba tembo tumpoteze au tumuue, kwa sababu tunajua tembo ni uchumi wa Kitanzania. Lakini je, sisi tunalindwa vipi kuhusu hao wanyama?
Ni vitu viwili tofauti ambavyo haviendani. Sensa ni jambo jingine na tembo ni jambo jingine, lakini kuhesabiwa ni lazima ili kuhakikisha tunapata tija ya kupata askari wa kutosha kuelekea kwenda kudhibiti tembo. Nafikiri njia sahihi ya kuweza kukwamua hilo jambo ni kuhesabiwa kwanza, ili serikali ifahamu Mindu ina takwimu ya watu wangapi, lakini kwa kiwango hiki sasa nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tembo asiweze kuathiri wananchi wa kawaida.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Nitwa Nendenda na hii ni Toka Zamani TV.